Ni mama yangu ametoka mbali. Haleluya. Umesema unatokea wapi? Liasa. Anatoka Liasa. Wewe unafikiri huyu mama amekuja kufuata nini hapa? Haleluya. Amekuja kufuata uponyaji, halafu akisha kuponywa ninampa imani, namjenga imani ya kwamba sasa mama umeponywa na Bwana Yesu Kristo. Sasa nakupa neno la Mungu liwe ni silaha yako, ili wabaya wa maisha yako kwenye kijiji chako kule Nyasa watakapokuja wakushindwe. Haleluya. Kwani namfundisha mama, namuona sasa hivi anaonekana ni mama. Haleluya jamani. Si mlimuona siku hiyo anakuja kwenye maombi? Alikuwa amegonjeka mama wa watu. Lakini leo tunamuona ni mama. Haleluya. Anatabasamu na kutabasamu. Na watoto wake wana furaha. Haleluya. Haleluya. Mungu yupo. Bwana Yesu yupo mama. Na uendelee. Kwa hiyo hapa anakufundisha habari ya imani. Utakapotoka na wewe utajua kuomba. Asubuhi unapoamka unamshukuru Mungu. Usiku unamuomba Mungu, nilinde na wabaya. Kwa hiyo tunawapa imani. Haleluya. Nenda kakae mama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna vitu ambavyo tunafundisha namna ya kuweza kushinda majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Warokole wengi wamekuwa wakiokoka wanashindwa kustahimili majaribu. Na hapa tumeona Yakobo 1:12 anasema heri mtu yule anayestahimili majaribu. Na mtu huyu akisha kukubaliwa, yani akisha kushinda ile jaribu, atapewa taji na Mungu wa mbinguni. Haleluya. Cheo kinapanda. Haleluya. Haya, cheo kinafanya nini? Sikiliza. Tunayepita kwenye majaribu, kisha maliza ile jaribu, kuna nguvu ya ajabu. Kuna nguvu, halafu kuna ushindi. Viwango vya imani vinakuwa. Hivi mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi napenda kuwafundisha wana wa Mungu. Nikiwafundisha mfundishike vizuri mpate kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ili kuna jaribu, nimesema kwamba kuna jaribu la kutaka mwenyewe. Hiyo Yakobo 1:13-16. Nani amepona?
Tasoma Yakobo 1:13-16. Neno la Bwana linasema, mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu.
Ndio. Umeona mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na nani? Jamani, kuna majaribu mengine tunayataka wenyewe. Na hilo jaribu mpendwa lina gharama yake kurudi kwa Mungu kwa sababu umelitaka mwenyewe. Si umenielewa? Umenielewa?
Maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu,
Maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu.
wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu.
Wala yeye mwenyewe hawezi kumjaribu nani? Bwana Yesu asifiwe.
Lakini kila mtu hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa.
Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe huku akivutwa na kudanganywa. 15.
15. Alafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikisha kukomaa huzaa mauti.
Alafu ile mimba, ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikisha kukomaa huzaa mauti. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kuna dhambi nyingine tunazitafuta wenyewe. Unazitafuta mwenyewe. Unamtafuta, unamfuata shetani mahali alipo. Naye atakupokea tu vizuri. Na umejipeleka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hili tunacho kwamba ni jaribu la kifo. Ni jaribu la mauti. Haleluya. Tamaa inamvuta shetani, ana macho ya tamaa kumtamanisha mtu, inamvuta dhambi. Halafu anaiacha imani. Akishaiacha imani, baadaye mauti inamkamata. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe huku akivutwa na kudanganywa. Anavutwa. Shetani ana tabia ya kumvuta. Ndio maana tunasema kwamba mtu uliyeokoka lazima ushinde majaribu. Dhambi huja kwa njia ya kuvutwa. Rafiki yako atakuvuta ili uende ukafanye ile dhambi. Ndugu yako, jamaa yako Ili ukafanye ile dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na ni wengi ambao wamevutwa na kurudi nyuma, ni makundi walikotoka. Kijana ulikuwa na wavuta bangi, umeokoka bado urafiki na wavuta bangi. Kumbe inatakiwa uwe una imani ya kumuokoa yule mvuta bangi uliyekuwa naye. Ulikuwa na mtu mlevi, umekuwa rafiki na mtu mlevi, lazima atakuvuta. Atakuvuta tu. Bwana Yesu asifiwe. Atakuvuta. Kwa dhambi inamvuta mtu kupitia mtu. Wana Mungu tuliokoka kama tunaenda mbinguni. Haleluya. Ishike imani. Haleluya. Lazima majaribu tupatwe, yanakuja kwa njia ya kuvutwa na jamaa na marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima atakuvuta kando tu. Jaribu litakuja dogo la kuumwa. Rafiki atakwambia wewe utakuwa mlokole kila siku kwenda kanisani. Kuna nini? Mbona kuna mtu fulani mtaalamu anaweza. Tayari umeshatindika imani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Umeshatindika imani. Lakini kama una imani unamwambia wewe ninaye Yesu atakayenishindia hili jaribu. Jamani, mnanielewa? Lazima tujue namna ya kushinda majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kuna jaribu la kuruhusiwa ili kuipima imani yako. Hata kama sehemu nyingine kasema Mungu hawezi kumjaribu mtu, lakini kuna jaribu linaloweza kuruhusiwa ili kuipima imani yako kama Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio, haleluya. Ayubu 2 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Ayubu 2 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Twende kwa Ayubu.
Nasoma Ayubu 2 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7.
Ndio.
Neno la Bwana linasema, tena kulikuwa na siku hao wana wa Mungu.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Amina, nitasoma. Tena kulikuwa na siku hao wana wa Mungu walipokwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao ili kujihudhurisha mbele za Bwana. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea tembea huku na huku na humu na humo. Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Naye hata sasa anashikamana na utimilifu wake, ujapokuwa umemchochea juu yake ili nimwangamize pasipokuwa na sababu. Shetani akamjibu Bwana na kusema, ngozi kwa ngozi, naam, yote aliyonayo mtu atayatoa kwa ajili ya uhai wake.
Ndiyo, mstari wa 5 huo.
Mstari wa 5. Lakini sasa nyosha mkono wako, uguse mfupa wake na nyama yake, naye atakukufuru mbele za uso wake.
Lakini sasa nyosha mkono wako, uguse mfupa wake na nyama yake, naye atakukufuru mbele za uso wako.
Bwana akamwambia Shetani, tazama, yeye yumo mkononi mwako, lakini tunza tu uhai wake.
Bwana akamwambia Shetani, yeye yuko mkononi mwako, lakini tunza tu uhai wake.
Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana, akampiga Ayubu na majipu mabaya, tangu wayo wa mguu hata utosi wa kichwa.
Jamani, ili jaribu liliruhusiwa. Jaribu hili kwa Ayubu lilifanya nini? Na alipokuwa anaruhusu jaribu, Mungu alimjua ya kwamba Ayubu atashinda lile jaribu. Kwanza tunaona Mungu anajivunia. Mungu Watu walisema kwamba shetani ni rafiki yake, sio rafiki yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu moja kabisa anajivunia mtu aliye na imani. Tunamwona Mungu anajivunia imani ya Ayubu, akasema nenda umguse uone kama atakukufuru. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo mtu wa Mungu uliyeokoka hapa duniani. Mungu kule mbinguni anajivunia kwa shetani ya kwamba nenda mguse mama huyo kama utamweza, nenda mguse kijana huyo, guse baba huyo. Haleluya. Mungu ana tabia ya kujivunia kwa mtu mwenye imani. Haleluya. Pendwa, kija mtu tu akuseme kanisani umeshakaa chini, wanasema siku zote. Haleluya. Tunaweza tukalinganishwa sisi majaribu na mitume waliokuwa wananing'inizwa vichwa chini miguu juu. Haleluya. Wakina Yohana Mbatizaji walikatwa vichwa kwa sababu ya Yesu. Leo kajaribu kadogo amekusema mtu kanisani umekaa chini, mbinguni utaenda? Wana wa Mungu, mimi nasema hivi, hebu mjue kustahimili majaribu. Haleluya. Si mnanielewa? Kwa tunafundishwa namna ya kuweza kusimama na Mungu. Wokovu sio lele mama, wana wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Wokovu ni maamuzi, wokovu ni wito. Wokovu ni wito, na wokovu umegharimiwa na mtu aliyemwaga damu yake kwa ajili yangu mimi na wewe. Kwa lazima tusimame kweli kweli, tutetee imani ya Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya. Tunamwona hapa Bwana anaongea na shetani. Bwana akamwambia shetani, tazama yeye yumo mkononi mwako. Anaruhusu. Bwana Yesu asifiwe jamani. Haleluya. Kwa kuna jaribu la kuweza kuruhusu, na akisha kuruhusu anataka aipime imani. Nikasema hivi, kabla ya Yesu hajaanza kufanya kazi ilibidi ajaribiwe. Tulisoma kitabu cha Mathayo sura ya 4. Haleluya. Tulisema kwamba Yesu akapandishwa na Roho ili ajaribiwe na nani? Akapandishwa na Roho. Wewe uone kitu cha ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu, Roho ni Mungu. Kitabu cha Yohana sura ya 4 asema Mungu ni Roho. Ni kwamba Mungu alikuwa anampeleka test, mtihani kabla ya kufanya kazi zake kule, yani kabla ya ulimwengu hajaanza kuuzungukia, cha kwanza akatestiwa na Ibilisi, akishinda anaye akaja kwamba lazima ataushinda ulimwengu. Haleluya. Alienda akajaribiwa, na alipojaribiwa alishinda. Ndio maana alipoanza kuhubiri Injili katika ulimwengu alishinda dhambi. Kwa hata sisi pia lazima tupite, lazima tupitishwe kama Yesu alipitishwa. Haleluya. Ajaribiwa na Ibilisi, akajaribiwa, akapitishwa. Kwa lazima na wewe upitishwe, upime imani yako. Watakupima ndugu zako wa tumbo moja, baba moja, mama moja, wataipima imani. Baba yako na mama yako wataipima imani yako. Si mnanielewa? Hivi mnanielewa watumishi wa Mungu? Si wote mnaweza kuokoka ndani ya nyumba. Galatia 1:15. Galatia 1:15. Nafundisha habari ya kushinda jaribu. Galatia 1:15.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Galatia 1:15 Mungu linasema,
Ndio. Naomba uje huku. Ndio. Pelekee nani mic. Galatia 1:15. Twende soma haraka.
neno la Mungu linasema, Galatia 1:15, lakini Mungu
Ndio.